Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Welcome to episode 6 of 254 in Europe. I'm your host, Mandifre.
Black man in the house.
Black man in the house. Leo tuko na special guest hapa, explorer, msee, traveler, mtembezi, Kish. Ametembea 57 countries mzee.
Top of the morning, top of the morning.
Ebu manze, hebu acha nisome kadhaa na msichoke. Tuanze na Mexico, Budapest, Norway, Latvia, Pakistan, London, Malta, Morocco, Cyprus, Georgia, India, Thailand, Abu Dhabi, Portugal, Jamaica, Albania, Egypt, South Sudan, Burundi, Congo, Rwanda, Tanzania, Ethiopia, South Africa, Namibia, Mozambique, Eswatini, Lesotho, Botswana, Jordan, Sri Lanka, Maldives, Malaysia, Tunisia, Lebanon, Syria, Armenia. Hizo zingine tutajua baadaye, mtajua mkiingia kwa YouTube yake Top of the Morning,
Top, top. Na umepiga research by the way.
Kish My World.
Hata by the way nimekuwa surprised, unajua hizo umezitaja zote plus zinginezo, iko sawa sana na it's interesting.
Manze imebidi.
Kila country by the way ina story yake.
Ina story yake manze, yani.
Hata kama natakaga actually ndafanya ka series fulani ile time nimetulia na mention every country na kama line mbili tatu za story about it, cause unasema ukitaja hivi ndo inanihit, hapa nilifanya hivi, niliona nikafanya nini nini nini.
Manze, manze.
Yeah.
Karibu kwa show.
Shukran again, big up yourselves kwa hii show yenyu ni kubwa sana, very very necessary kwa msee anataka kuja majuu kujua venye kuko nini nini.
Shukran. Shukran. Thanks.
Na episode 6, the first guest mazee, na feel proud, na feel happy by the way kuwa hapa.
Manze, manze first guest.
Yeah. Alafu pia actually come to think about it, hii pia ndio my first official podcast.
Imebidi. Okay.
Nishaifanya iko nini?
Umefanya iko nini ya?
Okay, so tuseme my second.
Hii ni ya your second.
Yeah, ni a second.
Top 3 either way.
Yeah, top 3, yeah. Lakini the first one in Europe. Yeah, so iko fresh kuruka.
Manze. Manze karibu.
Yeah.
Karibu kwa show yetu 254 in Europe, mali tunapiga riba ya venye watu walifika huku majuu. Venye mayouth waone, ule jamaa alifikaje huko, alianzaje mpaka amerecord 57 countries. Si rahisi.
Si rahisi.
Si ati uliambiwa ukifika tu ushapatiwa kamera ndo hii, ndo ile ndege.
Inabidi jo.
It's all about planning.
Ni planning. Blackman, wiki yako imekuwaje jo?
Wiki yangu imekuwa fiti, nimekuwa off. So nimekuwa tu home.
Imekuwa tu ukitulia, ukimaintain.
Nimekuwa tu nimetulia.
But weather iko imejipa vizuri.
Weather imekuwa, unajua sahii tuko ni autumn. Yeah, so sahii si weather unaweza toka nje tu kuote jua.
Manze.
Sahii mostly uko indoors.
But leo imetuheshimu.
Leo kidogo imesikia tuna mgeni mmoja international WT.
Leo imekubali. Manze, umekuja na jua.
Yeah.
Umekuja na jua. Manze, na wewe wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwaje? Imekuwa fresh, nimekuwa mboka. But saizi naishi Oslo for now, but mvua imekuwa ikinyesha ingine serious. But then sijaona mvua kaa hiyo Europe kutoka nikuje. So tumenyeshewa sana, imemwagika, but leo nayo imekuja na heshima.
Imemwagika. Nyinyi hupatiwa warning pia kwa news, mnaambiwa ni kama huku sijui yellow warning, kutanyesha, kutakuwa floods hizi maarea.
Zinakuwaga, although tujakuwa na hizo ma flood warnings, but still mnaambiwa ukiangalia prognosis utaona kutanyesha nini nini, so unajipanga na ma raincoat na manini.
Okay. Manze.
Juzi nikajifanya kukausha, nikasema sihitaji raincoat. Alafu sasa nilikuwa na mi unajua mi hupenda kucycle sana, so sipandagi, siendeshangi ndai nikienda job, sichukuagi basi, mi ucycle.
Okay. Manze.
We, nilifika home kama nina dripping wet.
Oh, drip wet.
Yeah.
Manze, hiyo ndo noma ya mvua. Inaweza kupata tu. Kuna siku fulani nimetoka hapa walk katikati ya nowhere imemwagika tu. Nikaa ilikuwa imetumwa.
Mzee mnanistua kwa sababu mi niko Sweden lakini naishi Kenya, sionagi news. Niko Sweden lakini niko Kenya. Wewe niulize tu vitu zinaendelea Kenya
Wewe vitu zinaendelea Kenya, kitu
Yeah.
nitakwambia.
Sweden utasikia kumechomeka, unashangaa tu saa ngapi.
Sweden yani mmefanya ni feel mtu blood fucking kwa sababu mimi kitu ya maana ninaangaliaga ni schedule ya kazi.
Yeah.
Niko kazi.
Ama hapana.
Siko kazi bas.
Manze.
But mi kitu hunisaidia naweza kuambia sana sana, hata mi sionagi news, but niko na app ya SVT.
Bas, app tu
So
Ni download hapo.
inasaidia.
inakutumiaga zile vitu important sana ukitaka kujua nini ina work.
Ina happen.
Kama saizi juzi hata nimejua kama ile bridge ya Malmo ilifungwa kwenda Denmark juu ilikuwa na overflooding.
Okay. Aha. Yaani maji ilikuwa imefika hadi juu.
Si juu side ya Denmark kulikuwa wanafaa wafanye zile maukarabati nini nini, lakini sasa Denmark hiyo side wakalegea.
Ama maji aha, okay.
So bridge ikafungwa. So wase walikuwa wanaenda airport, ilibidi washuke katikati ya bridge juu ya kuchelewa waanze kutembea.
Okay. Watu wakatembea hadi
Ukiona kwa news anatembea na masuitcase mbaya sana. Unasikia kadhaa amekwambia amekaa kwa
Ni mbali.
train.
train kwa nini, kwa jam almost 2.5 hours, unaona?
Shit.
But trains ina work, but nazo ziko
Zimepark.
Ziko crowd.
zimechrome, eh.
Kuna mjamaa nilicheki tukiongelea hiyo bridge, kuna mjamaa mcheki alianza kutembea kuanzia Asia, atatembea hadi England. Sahii imemchukua 27 years, ako Paris mahali na apandi gari, apandi kitu yoyote. Hata kama place imedividiwa na maji, ana swim. Ana swim, alafu kuna boat inasimama hapo, analala kwa boat.
Ni Mwesia.
Hapana, anatoka ni English, anatoka London.
Eh, manzee hawa wazungu hufanya vitu zingine manzee ajabu.
So shida sasa ni hiyo kanali ya hiyo bridge ya kutoka Denmark kwenda
Ni kubwa.
Ni refu sana.
kutoka France, hata si Denmark, pole, ni mimi nimeconfuse, kutoka France hadi England kuna tunnel, underground
Ni kilomita ngapi?
Yeah.
ya. So yeye anataka kutembea juu kuna hiyo service lane, so anataka kupitia service lane kutembea kwenda.
Na iruhusiwi actually legally kutembea hapo, 'cause hiyo ni emergencies, gari yako ikibreak down nini.
Hairuhusiwi. Yeah, ni emergency lane bas. But ukipata msee ule mtu atanyima huyo jamaa ruhusa kupitia hapo ni fala.
Yeah, lakini ni for his own good. Unajua ile ni highway pia, eh?
Na ni ya train, so train inapita hapa na train inapita hapa, so hii ya katikati ni service lane. Kukiwa na noma
Okay.
Zina switch.
zina switch, so hii ni empty,
So nataka atembele hapo.
so anataka atembele hapo instead ya kuswim. But amesema aking'oa ataswim.
Watampe ruhusa, ni mzungu.
Kwani ni kilomita mob,
Ni kilomita ngapi kuswim?
Ni mbali.
ni mbali.
Lakini hawa wazungu huchukua risk zingine za ajabu.
Maze.
Manze unashangaa.
Hiyo ni kumandoka direct.
Kuna video fulani nilicheki, mlikuwa wapi? Fuck, mlikuwa wapi? Ni madamu wa kwako ama ni mwenye mnakuanga naye kwa
Yeah.
akasema kuna jamaa walipanda stairs. Mlikuwa wapi? Nimesahau. But kuna wase walikuwa wanapanda stairs. Akasema, "Ah, mbona kupanda lift?" Ukaambia, ah, this people, ah, mlikuwa Budapest.
Oh, yeah.
Mbona watu wapandi stairs? Ati, ah, they like hiking. Alafu akaanza kucomment, akaanza kuongea kwa kamera ati, this is white people. Akakumbuka tena kusema this is white people shit. This is white. Yes, so
Akapiga breaks. Yeah.
liliisha. Yani hizo ndo
Yeah, unajua saa zingine mtu akiko kamera mtu huroroa, alafu unakumbuka shit. Acha
nakumbuka shit, hii kitu
Ina sound
kwanza kuna wase wanani
itakuwa
rasmi.
watch wa everywhere.
uploaded manze, inakuanga hivyo.
Bana.
But vitu za white people by the way, ni kweli hizo vitu huwezi pata mtu mweusi ati anajaribu kuswim kwanza kutoka sijui kwenda wapi. Either, fikra tu ya kutembea kutoka
Ni ngumu.
Hatupigagi hizo risk za blood fucking.
Asia, na unajua ni 27 years sahii,
Hiyo ni muda.
Yaani
so inamaanisha huyu jamaa hajapiga job
Yeah.
the only risk zenye watu weusi huchukua ni kutoka Libya mpaka Italy.
manze.
Yeah.
For the greener pastures.
Na hiyo pia ni story ingine jo.
Although mi nakuwaga na idea, ni idea lakini yangu si dramatic kama hizo.
Okay.
Nataka kucycle maybe from Sweden niende hadi place kama Albania. Unajua saa ya summer, saa zile hakuna baridi, nichukue kama maybe one month.
Okay. Kuna njeve.
Juu kuna best yangu actually ndo alini inspire, Mswidi. Aya, amepiga hiyo raundi.
Okay.
Uko na best Mswidi, that is why.
Anapiga tu hiyo cycling nini nini hadi anafika huko, ana
Mabike.
Zoezi fiti.
document. Ni zoezi fiti pia. Alafu pia unajua ni content on my end, so inamaanisha pia kuna kakitu kanaingia nini, experience.
Mabasi. Una gain.
But nilikuwa nimepanga kufanya last summer hadi nikabuy bike.
Okay. Electric.
Nilikuwa nimebuy electric,
Okay.
Okay.
but jamaa anapiga ile manual.
Hey, buda.
Nilibuy XXL ikaekwa kwa lager, lakini shughuli mbili tatu zingine za maana zikatokea, nikabidi nimeicancel.
Zikatokea, okay, nini? Mewe manze.
Yeah, alasa shida sijapata chance ya kurudi tena hiyo nini.
Bike ukawaambia chukueni bike yenyu.
Wakanirudishia tu munde.
Itachukua siku ngapi unaona kutoka Sweden mpaka Albania? Alikwambia ni siku ngapi?
About, yeah, alichukua like 23 days.
23 days.
Mwezi mzima mzee.
Yeah, so it's about one month.
One month.
But huyo jamani naye ni cyclist professional mnoma sana. Yeah, I think yeah, anapiganga sana hizo maraundi. But mi nataka kupiga hadi hizo maside, Malbeni hivyo, Magreece nini.
Basi before hiyo.
Ama yeah, nikijichocha tu nionekana naweza fika hadi huko Maitali.
Okay, ni nini unahitaji kupiga round kama hiyo?
Unahitaji tu backpack, alafu kuwe na camping tent yenye kuna place.
Okay.
Unajua saa ya summer hii Europe you can camp mostly anywhere.
Yeah, iko very safe, eh.
Kuna yeah, anyway.
Alafu kuna kuwa na tule tu portable gas, unapika kiroma yako hapo.
Manze.
Alafu So uko na tent, uko na vitu za kurepair bike, lazima ujifunze ukipata pancha vile unairepair. Hizi ma dry foods, hizi mamaragwe canned manini, ndio unaweza tengeneza food yako hapo teketeke. Alafu sasa unaenda pia ukitumia maps ukiangalia, okay, pale kuna kuga na showering camps everywhere in Europe.
Okay, yeah.
Ya matrailer manini.
Unaweza enda mahali, unaenda tu unapiga shower hapo.
Piga ngasha, eh.
Ukitaka pia unaweza doze usiku moja hapo, relax nini, ukiendelea na safari, una charge devices zako.
Una plan kwenda peke yako ama utaenda na mtu wako?
Shida ni mi hupiga kila kitu one man. Policy yangu inakuwaga nikiwa na goal ama kutravel anywhere, niko one man, but anyone who wants to join amekaribishwa.
Unaenda solo. Bas.
Juu kitambo mi nimependa kutravel kutoka kitambo sana. So nilikuwa nashinda nikiambia mabeste wangu nini, twende bana, nataka kwenda Greece, nataka kwenda France, nataka kwenda. Unasikia msee, oh, niko job, sijui mtoi, sijui nini, so zina backfire kila saa. So dem mmoja ako hapa anaitwa Nura, beste yangu pia. Akanipea hiyo idea, akaniambia ye travel solo peke yake sana.
Okay.
Akaniambia the moment you'll discover solo traveling, you'll be the freeriest person. Nikaingiza njeve jo, nikajiuliza sana naenda wapi hivi peke yangu. Nikakaza kamba siku moja nikaenda na nikapata hiyo courage.
Nayo.
Siku hizi hakuna mahali siwezi enda na sitegemeangi company.
Ah.
So msupa wangu ndo pia anapenda kutravel sana. So ye akifeel anataka kunijoin, you nijoin, but mi husemaga mi naenda.
Na join.
Are you coming or not?
Si ati ni tuende, ninaenda.
Anasema namuok. Mi naenda, utakam? Yeah, ndakam. Hii round hii sitaki kukame.
Ka uwezi ni hivo.
Ama anasema hiyo mi kama place kaa Egypt, alisema mi siwezi enda nchi kaa hiyo. Place kaa Syria, anasema mi najipenda sana, napenda maisha ya vitu kaa hizo.
Haiwezi. Tutafika hapo kwa hizo mainchi.
Yeah.
Hizo mainchi kwanza jamaa, alafu unacheki tu manyumba venye
Yeah.
Eh, manzi.
zimebomolewa, mjamaa anakwambia, "Ah, nilikuwa ninaishi pale second floor, wakalipua."
Tutafika huko. Maze.
Uko like, "Shit."
So vitu kama hizo yeye anachaguanga give and take, but mimi nakuwaga tu roho juu nikiwa na mahali kama sasa na try sana kwenda Latin America.
Jaribu kuongea kwa mic tuone kama ukiturn mic hivyo.
Oh, eh. Oh, bado iko.
Iko basi.
Wacha niangalishe hivi. So that's why nasema nikienda hata place kama nataka kwenda kaa Latin America, na hizo place ni very dangerous, but nataka kwanza ni learn some basic Spanish.
Hapo. Okay. But wewe umeenda Mexico, msee. Mexico si ni mo huko kwa macartel, hadi unapata wasee asubuhi mkiamka kwenda wera watu wamehangiwa pale design ya.
Yeah. Mexico, hiyo ni Mexico ya kitambo. Siku hizi Mexico imekuwa one of the most friendly places, especially place inaitwa Riviera Maya.
Ah, okay. Iko more.
Ukienda Riviera Maya jo, hiyo ni paradise on earth, man.
Blue waters.
Unaona Mexico City ndo unaweza pata hizo manini maybe macartel manini, but si sana kaa Kimbokter.
Okay.
So unaona place kama Oaxaca, kuna place inaitwa Oaxaca, kuna Playa del Carmen, kuna Cozumel.
Mexico.
Manze hizo place mkapata chance ya kuvisit maisha yenyu, enda tu uone hiyo Mexico.
Ya kuvisit. So tuseme kama Mexico mtu anahitaji siku ngapi?
Jipe ka 2 to 3 weeks or more.
3 weeks.
Yani Mexico nayo utaenjoy, especially ukiconcentrate na hiyo place inaitwa Riviera Maya.
Wana
Riviera Maya ni kaa district iko kwa coastal huko.
Okay.
Man, it's so beautiful. Unaweza kaa hapo, alafu ni kucheap food nayo Mexico.
kuna World Cup next year.
Next year kuna World Cup. So unashangaa Mexico na US na Canada.
Mexico, Canada na US wana host.
Ah, but maybe hapo wata hike prices.
Oh, sana.
Yeah, tourist
Yeah, juu kama
Of course.
watakuwa wengi.
last year nilikuwa Paris saa ya nini? Saa ya Olympics.
Ya Olympic.
Ish, ish, ish.
Lakini Paris ni expe juu hata mi kuna time nimejaribu kutafuta vile nitaenda huko nikaona hii.
Sasa wewe unadhani ni express saa hiyo? Saa ya Olympics. Ai, sasa kama mimi niliingia train, nilikuwa nacheki kuna boy wangu ako hizo maeneo nilikuwa naenda kumeet. Stop moja ya train I think ulikuwa lipa €15 ama kitu kaa hiyo.
What?
Hey, mazee walikuwa wamehike. Alafu wakaambia locals wanaweza tumia kadi zao zenye uko na ile
Okay.
Yeah.
personal number yako, lakini ma tourist, hey, kama ni food, kama ni hey, ilikuwa expect kuruka.
Ni kutandikwa kutandikwa.
Haifai kuwa hivyo.
So Mexico pia nadhani next year watahike kila kitu.
What high prices.
Of course walitumia do mingi sana kuhost hiyo Olympic.
No, of course.
Lazima wangetafuta njia ya kuirudisha.
But still public services, sidhani public services inafaa kuwa affected.
Nayo walimake.
Juu hiyo ni mali ya umma, msee.
Juu actually wase wa Paris waliambiwa hadi na gava. Juu unajua wase wanakaa mkai keja yako, gava inakwambia ni aje, enda holiday hizi siku irentishe.
Rentisha.
Wase wafanye ma BNB manini juu kuku hata na makeja.
Manze, smart.
So ilikuwa chrome kuruka.
Acha.
So hadi BNB ungepata.
Manze
Uzuri nilikuwa na best yangu mwenye alini host, aliniokolea deadly. So hiyo pia ni waga advantage nyingine.
Ulisave do mob. Ulisave do mob sana.
Yeah, nilisave do man, nilisave do. At least pia Kiroma tunapika na yeye nini.
Eh, bas.
But hiyo tu transport ya hapa kule Unaifeel.
€15, sio ni 170.
Mzee, mi last
Hey.
Shit.
time nilihostiwa na mtu Ujero. Hapo ndo nilianza kuwa vlogger juu nilirushwa nje.
Hey. Alikurusha nje.
Yeah, nilirusha nje manzee, hapo ndo nilianza, hapo ndo nilichukua simu yangu na nini nikaanza kuzunguka huko
Separation ndio ilifanya huyu jamaa aanze.
Ala, alikurusha nje kwa nini?
nikiongea.
Juu angekurusha nje tu bure.
Si kitu nilikuwa nimeplan. Alinirusha nje kwa sababu history tu ya blood fucking. Makosa ni yake. Makosa ni yake. Lakini sasa juu si ni kitu yeye sitaka kuchoma, wacha tu nikanyagia hapo.
Iko hivyo, ujue tu makosa ni yake.
Ikae chini ya maji.
So
Lakini yeye anajuanga makosa ni yako.
makosa ni yake, hata kila mtu mabest wanajuaga makosa ni yake, unajua.
Unajua kuna saying husema until
Proven guilty ama?
the antelope learns to tell its story, the lion will always be considered the champion.
Hiyo nitawaambia behind the nini juu ni
Yeah, nyuma ya tent.
Chini ya maji, yeah.
nyuma ya tent.
Yeah.
But
Huyu mjamaa ilikuwa saa ngapi ndo huyu jamaa akakuchuja?
manzee ilikuwa tu ni nini ingine walinifogodhesha.
But ilikuwa saa ngapi ukuchujwa au uko na bahati basi?
Haiko usiku. Haiko usiku, but ilifanya nilisikia vibaya kwa sababu uzuri nilikuwa na ganji.
Ingekuwa usiku tungekutusi.
But kitu nililearn eti mimi manze tangu hiyo siku nika decide mmeniita kwako, wewe ni best yangu, mmeniambia nakuja, nitakomboa hoteli, wewe tupatane huku nje tupige round kila kitu, but wacha heshima yetu
Ukajishika masikio. Tupate.
Gidumu.
idumu.
But pia kuna mabeshte wengine waku unajua hata huyu msee nikiishi kwake ako easy.
Zi, huyo jamani mtu tuko close na yeye.
Unanipata? Na bado akakufanyisha
Mbaya.
Ni best, tunajua na kuanzia mtaani, tumepiga the same hustle, ni mtu tunajuana vizuri sana.
hiyo.
Hiyo ni noma.
So I never expected that, but
Especially kama mimi sasa, unajua mimi ni traveler, so na pia mi specialize sana na budget traveling. 'Cause napiga raundi sana sana, so mi try and cut cost as much as possible. Alafu sasa through YouTube, hii platform yangu, nimemeet wasee wengi random sana na msee anasikiaga, "Hey, ni aje unakaa meri yangu? Manze usilipe hoteli, come."
Come.
So far naweza sema experience yangu imekuwa poa. Hata place kaa Jamaica nilienda nilipata host, msee akanipea keja yake mzima hivi. Na Jamaica ni kuexpect kuruka pia.
Serious?
Ah, mbaya.
tofauti ni eti you meet strangers, they will treat you well than watu watu unajua.
Then maybe that must be it. Hadi UK nikapata madam fulani hapo, best yangu sana, alinihostia hadi na msupa wangu. Ni place mob nimeenda hadi SA.
Umehostiwa.
Unaona hata SA. Napatiaga ile treatment fiti sana juu unajua wanaonaga ni ile Kish wana kwa YouTube.
Kwa YouTube.
We ni celeb.
Sasa ndio huyo hapa.
We ni
Sasa sasa.
Mi I think experience yangu huwaga ni best juu napenda kuhostiwa sana.
celeb.
Juu pia host atakuonyesha masiri za nchi.
Bas.
Akwambie ni aje, hapa unafaa uende hivi, ufanye hivi, unaona?
Hapa enda, hapa noma. Hapa kaa rada.
So yangu nimekuwa na experiences fiti, but.
Bedhe venye unaongelea hivyo, venye tulisema si ati ulifika huku ukapatiwa kamenje ukaambiwa bas ndio ile ndege, anza anza anza. Life ilianzaje? Ulifikaje kwanza ukafika Sweden?
Oh, yeah, so tuanze from the beginning, eh?
Tuanze from the beginning.
From the beginning.
Juu sisi watu washajua story yetu sasa.
Hapo ndo introduction inaanzia.
Yeah, okay. Mi story yangu I think ilianza wapi? Mi
Umekaa huku winter ngapi? Pole kwa kukata.
winter nimekaa ni I think nilikam 2015 if I'm not wrong, November.
Okay.
But mimi sikukujanga Sweden, mi niliendanga Norway.
Okay.
Mi nilianzanga niliset foot in Europe.
Norway ndio ikakuwa yeah, okay.
Norway ndio ilikuwa base yangu ya kwanza. Actually nilikuwa nimekam before. Ilikuwa wedo ya best yangu, tumegrow na yeye tu, alikuwa na wedo.
Okay.
Akafanya wedo, akaniinvite kama best man.
Okay.
Hapo unajua visa nayo inakuwaga ni kaa guaranteed, vitu kama hizo.
Yeah.
So nikakaa, nchi ikanibamba, nikaona manze systems, nikaona vile kunakaa, nikaangalia nini. Na mimi unajua mtaani ungwaro. Nikajiambia hii na ungwaro kweli zinaambatana.
Islando.
Eish. So nikabaki na hiyo hamu sana ya kukam Europe. Alafu pia nilikuwa na hamu ya kuona snow. Sikuwa nimeona snow.
Okay.
But sasa wedo ilikuwa April, March, April, hiyo ni spring.
Ako, unapata tu zile mamilima zikimelt kama kumekuwa na storm mob.
Yani so unapata sijaona snow. So nikashikwa na hamu sana ya kuona snow. Yeah, so ndo nikaamua ni aje, wacha nirudi deck sasa. Yani story ni refu but ndaisummarize tu.
Yeah, I summarize.
Yeah, so nikarudi deck, but nilikuwa na msupa.
Okay.
Nilikuwa nishawahi msupa nikiwa hapa.
Mlami.
Mlami, yeah.
Okay.
So nikakam deck sasa, hata sikurudi kwa best yangu, nirudi kwa huyo mlami. Nikakaa na yeye kidogo kidogo hivi.
Alafu pia mambo ikuenda vizuri vile inafaa. So tukaachana na yeye.
Mkaachana. Okay.
But hata visa iko ime expire. Juu huyo mlami alikuwa na uchizi kidogo, unajua.
Uchizi, uchizi kiasi gani?
Yeah, alikuwa na
Anakupatia ile design unaona huyu jamaa atanimada nini?
hata si hivyo, alikuwa ni kaa toast na mimi sipendi matoast.
Aha. Aha.
Yeah, unaona manzee anafanya decisions zingine unashangaa sasa huyu.
Tupatie example moja. Watu wakuja wakifika waone, ukiona hiyo tabia red flag.
Yeah.
Hebu chanua.
Sio hata kama naweza kumbuka, lakini tuseme first of all alikuwa ni mtu wa peni mboka, na mtu wa peni mboka mimi sisikizani na yeye.
Ah, okay. Ilikuwa tu vitu funny. Ah.
Alikuwa anachukua do za social.
Anakutegemea.
So ya social ya
Hey, ah.
Huo mwezi
Oslo inaitwa
Na
saidiana.
Nav.
tuliongelea story ya social hiyo do, msi una survive aje na hiyo do?
Yeah. So ya huko inaitwa Nav, alikuwa anachukua ganji ya Nav.
Okay.
So unashangaa, manze hakuna kitu hauna, si uende upige tu mboka, unaona?
Wewe ni wa huku already.
Yeah. Alafu sasa niko organize na huyu beste wangu mwingine aliniinvite wedo. Wife wake alikuwa na kampu. Ama anafanya kwa kampu fulani akamuorganize mboka. But sasa ingebidi ahame tawa anaishi hadi tukuje ita wengine.
Hapo sawa. Okay.
Anasema angependa kuhama na afanye mboka lakini ati ako na paka na hawezi acha paka yake.
Paka yake ni mtoi wake.
Nikaangalia, yeah. Nikasikia hii kitu mingi, yani paka. Now to make things worse, hii paka ilikuwa ni wild cat, si zile domesticated.
Ai,
So hiyo paka by the way, nilikuwa naiogopa kejani.
Inastua.
Ukikaribia hivi, hii inakurukia inakuguara manze ka fuck.
Ukiipa nyama shi.
So ilikuwa
ilikuwa mpaka JK madume.
Ki wild card, wild card lakini
ni wild cat. But sasa alitry kuidomesticate.
Okay.
Ile unaipea kiroma nini? Hata yeye pia ilikuwa na mgwara lakini
ilikuwa male or female, hiyo ndio swali ulikuwa unauliza.
JK madume.
oh ni asikumbuki. But sasa
Kwa nini? Kwani wewe unajua unajua
Unajua kwa nini? Kuna siku nimeingia kwa train, pole kwa kukata. Nimeingia kwa train nikapata dem lami na kipitbull. Unajua pitbull vile zinakuwa aggressive.
Okay. Kibeast.
Ni kidume. So, by the way, huo dem ndo aliingia akakaa karibu pale nilikuwa nimekaa hapa, akakaa pale. Sijui ni nini alikuwa anajaribu kunionyesha, akaanza kudara hiyo wagido ikastedi. Ndio ukasikia nimekuuliza kama ilikuwa jike ama dume.
yeah.
Wagido ikastedi, alafu nikiwa cheki wagido inaniletea noma.
Nika
Ilibidi nitoke hapo.
Yeah.
mse unahama.
Ndio maana nimekuuliza kama ni jike ama ni dume, kwa sababu kuna story behind hizo nini.
Aha. So ikafika ati ni kuhama lakini hataki kuacha pussycat.
Akaanza hizo story za paka, hataki kuacha paka nini. Alafu pia akaanza kusema ati anadai mjunior. Na sasa shanga huyu nipata mjunior na mtu kaa huyu bana, hata niko na hii story iwezi. So mimi nikamtoka nikarudi kwa ule boy wangu sasa.
Mzee.
So hiyo ilikuwa saa 26 2015 si ndio imefika inaisha.
Yeah.
Ikifika December sasa, nikaangalia visa inaenda kuexpire ka Jan tarehe 15 hapo nini.
December msha.
So before Christmas mi nikaamua ni aje, mi hata mi nataka kwenda natry kubaki hii nchi.
Na kwani visa ilikuwa ya how long?
Nini visa ilikuwa 3 months.
3, okay.
Nili apply 90 days and make sure nime maximize mbaya. So nikaona hapana, mi siwezi rudi mtaa, mtaa ni bambi. So nikafikiria okay, hapa itabidi niangalie options.
Haiwezi. Tafuta ujanja.
Nikaingia tu kwa mtandao tu, nikaangalia wanasema sijui work, unaweza pata work. Mboka naweza pata, siwezi, sibanji lugha, sina sijui qualifications zao nini. Next ilikuwa sijui ni education, hakuna system najua, naona nini. Sasa nikaona hii kitu ingine najiita kujiwasha sasa, ile asylum.
Bas.
Nikasoma hapo nikasikia wanakudunga keja, wanakudunga mabaroda za kutumia kwa hiyo mwezi. Alafu sasa yeah, within that time una process visa yako.
Visa yako.
Okay.
Nikapiga hesabu nikaona nini yangu inafaa expire in wiki kaa mbwekse hivi 3. Nikakumbuka by the way 2017 ina, 2020 ilikuwa 2017 ina come sasa ni 2015 December na kuna elections mtaa. Nikakumbuka ile ngori ya ilihappenigi ile time ingine 2008.
Wait.
Nikajua kunaweza chomeka mtaa, kinaweza haribika na nataka nikuwe safe na pia nataka nidungi hapa.
Aha. Okay, aha. Yeah, aha.
So nikaenda tu. But then sikuwa najua mtu yoyote hata nani. Roho juu, nikaambia tu huyo best yangu, hata usiambie wife wako, niambia best yake. Wife wake kanipeleka Oslo tao.
Okay.
Nikaingia tao. Nikaenda, nikaanza kuulizia kwa makarao ni wapi? Nikaonyesha karao ndo wale. Kwenda hapo, kumbe huwezi enda karao yoyote.
Bana.
Lazima uende specific police ya immigration.
Okay.
Migration police, yeah.
Nakumbuka sasa kawinter ndo kameanza hapo sasa. Napigwa na njeve hapo nini nini.
Njeve.
Nikang'ang'ana hadi nikapata hiyo karao walikuwa wananiambia. Nikaenda hapo nikapata na wa Eritrea. Alafu sasa hiyo ilikuwa idhaa ya ma Syria ndo wanakam.
Anaingia 2015
So ma Syria mazee
2015
16 ilikuwa hiyo time.
mlikuwa mnatulia hapo wanakuja kaa
wamemwagika serious.
Ilikulisha huyu mtu moto mbaya.
kinde. Mimi sasa nilikaa hapo, mimi unajua first mimi nabanja kilami.
Ni rahisi kucommunicate.
Haya, nimekuja na visa, nimefly in.
Napata Mueritri hapo ama nini Mwarabe, manze hata hajui kubanja, so ametulia tu anangoja tolk. Ai, manze nashanga sasa mmoja mwenye anaweza ongea kidogo kidogo.
Translator.
So namuuliza, rada ni aje? Po umetoka? Ananiambia nimetoka sijui Syria. Alafu ananiambia ulikujaje hapa? Nashangaa hii ni swali gani huyu ananiuliza? Nika, what do you mean? Yeah, how did you come? Nikamwambia, what do you mean? Si nilifly of course, from Kenya.
Yeah.
Namuuliza kwani wewe ukufly? Hey!
Mjamaa ametembea border to border.
Jamaa kumbe umepiga mguu.
Tetea mainje kama
Ameingia Turkey, ameingia wapi?
Buda sikuamini. Walikuwa niambia, namuuliza kwani imetake how long? And imenitake almost 4 months. Hey!
Kutoka Syria hadi Sweden, hadi Norway.
4 months. Yeah, na ni winter, unajua unapitia country za winter nini nini nini.
Manze.
Hey, mpaka nikaanza kujihurumia kuwahurumia hata najisahau.
By the way.
Uko no deserve.
Nasema mimi naona hata sijisahau. Aya, alafu nikipeleka ule karao sasa nikaitwa, unajua kule kale ka interview tu ka faster faster, rada nini noma ni gani?
Uh-huh. Mm, mm, mm.
Nikamwambia mimi hata nimekuja hapa na visa.
Mhm.
Nilikuja hapa, alafu akaniuliza ulifikaje hapa? Nilifly in na visa.
Mm, mm.
Haya. Noma ni gani?
Mhm.
Mimi naona kuna elections zinakam 2027 mtaani na naogopa, na nilisoma kama if you're afraid for your life unaweza bakia wewe uombe asylum.
2017. Mhm. Mm. Mm.
Akasema haya, haina ngori. Akachukua passport, wakanitisha nikawapea. Akaniambia but wewe uko legal hapa, si uko na visa?
Mm.
Jua kuwa naamini huyu jamaa ako na visa na anakujaje hii place.
Mhm. Na nakuja hii, yeah.
Nikamwambia najua niko nayo na najua haija expire, but kile nasema ni naogopa kurudi mtaa juu ya ile ngori inaweza tokea.
Na expire, but mm.
Sawa, enda. Sasa nikisikia wajamaa wakipeana story zao huko, kai, hii naona yenyewe yangu ni ngori.
Uko like shit, hii yangu ni karatasi, hii yangu atasema tu hata kusikiza.
Mimi naona hapa hata hakuna hopes. Anyway, wakasikiza.
Juu yako ni assumption, una assume itaenda kufanyika, awa yao inafanyika.
Ni assumption. Exactly. Yao inafanyika na ni ngori, wanakwambia jo manze, mimi hata kuna wase tulikuja nao wamededi kwa barabara,
Inafanyika.
Walai manze.
sijui kwetu kumepigwa bomb, sijui nini.
So ukapeana.
Ikakuwa ni noma. So anyway nikapelekwa kwa hiyo center fulani hapo ya kwanza hapo.
Mhm. Mhm.
Before that actually Wasamaria wema wakakam na mama ndizi, sijui ma sandwich manini.
Mhm. Mhm. Okay.
Mimi hata nishajiekelea breko kule kwa best yangu nimeshiba.
Wa Norwegian.
Kuja umeshiba lakini
Naangalia majamaa food imekuja wako hivi. Nasema yenyewe.
njaa walai.
Anyway, tukaanza tu kwenda nao.
Mhm.
Nikapeleka hiyo kampi ya kwanza, tukakaa hapo.
Mm. Mhm.
Ilikuwa ile crisis. So
Ngoja.
Mm. Wamekeza makamp.
walitengeneza emergency camp.
Okay.
Yeah.
Okay. Inakaaje hiyo camp, hiyo emergency camp?
Mhm.
Ilikuwa unaona ni kama hapa Mashta tuseme wachukue kama grau ya ball.
Mhm.
Watengeneza mahema, alafu bed portable.
Matent.
Yani ni kitu unatoanisha saa hizo.
Okay.
Alafu
Kwa hivyo
Okay.
wanaziweka mahita, alafu place ya kushawa ni kona moja, wameweka mabafu kibao na choo na nini.
Mhm. Okay.
So ilikuwa juu ni crisis kabisa, wase walikuwa wamekam kukam.
Mhm. Mm.
Norway walichukua Wasiria wengi juu mi nafikiriaga mass migration ya Wasiria walikuja hapa sana Sweden.
Walikuja pia Norway, but sasa shida ya Norway ni longer process.
Mhm.
Na hata si longer process kupata jibu ni kama hapa, but ni longer process kupata kaa permanent citizenship.
Nyaku. Mhm. Mm. Na citizenship.
Okay.
So wase wengi wanapendanga hapa juu si lazima uongee lugha, unaona?
Hiyo time.
Si lazima ukae sijui miaka 8 nini nini.
Mhm.
Wengi wao wanapiga ngwata within 5 years wanapewa ma citizenship ama mapama.
Okay.
But Norway ilichukua see sana.
Mhm.
Ilichukua see pia idhaa nakumbuka. So juu tulikuwa kibao, after 3 days wakatengeneza list.
Mhm. Mhm.
So mnasikia nyinyi endeni sijui north, nyinyi endeni wapi, nyinyi endeni wapi. But pia hakuna kambi. So mi na majamaa wangu tuliitwa hapo, tukapelekwa place fulani haikuwa mbali sana na Oslo.
Mhm. Ilikuwa ni wewe peke yako Mkenya hapo ama?
Mimi tu, mimi peke yangu.
Walai.
So tukapelekwa zabe fulani but ni hoteli.
Mhm. Mhm.
So tukakaa kwa hiyo hoteli kaa 1 month.
Mhm.
Mnapewa full, yani breakfast, lunch,
Maisha ilikuwa aje? Ni same function kama hoteli kabisa, ile design umetoka naenda kula breakfast, ukirudi kitanda imetandikwa.
hiyo sasa ilikuwa ujitegemee, but kiroma inapikwa, kuna breko, lunch, dinner, nini nini nini.
Aha, okay. Mm. Buffet.
Buffet unakula manze, unashiba, unasikia uko fiti kabisa, unaona.
Mhm. Mhm.
Alafu mnapigwa.
Sikia vile wewe bana, ati buffet,
Nime nice chakula wazee. Wewe unapiga picha hao venye hao Masiria wanaenjoy.
unaiweka ikae kama hiyo maisha ya asylum ni tamu. Ngoja kikurambe.
Unaona hao Masiria venye wanaenjoy
But sasa
Endelea.
mabuffet.
kumbuka mimi si nimekam na visa.
Eh.
Haya, visa yangu ni 9 months.
Mhm.
So by now ni si 15th ime expire.
Mhm.
So already sasa niko in the system kabisa.
Uko sasa system.
So mi kile hata najiambia in my mind, come rain come sunshine, huwezi pewa visit visa ya more than 90 days.
Mm. This is okay. 3 months.
Hapa mimi nimeambiwa sasa we relax.
Mhm. Mm.
mpaka tusikize kesi yako ni ndo decide.
Tusikize kesi yako.
So sasa nimepelekwa huko north sasa, si north sana actually yangu, ni kama the center of Norway hiyo probation period.
Okay.
Manze kuna snow, ni ile snow nilikuwa nataka kuona niko nayo hapo.
Ndo hii.
Haya, majirani wa hiyo area wamekama na maskis na manini wametupatia, so mmeanza kujifunza. Alafu kuna shule tulikuwa tunaenda kucheza gabola hapo, ukitaka bake nini.
Okay.
So mi nilikuwa na feel manze maisha iko sawa so far. Sawa hawa Syria, lakini wa Syria walikuwa na trauma, walikuwa wanapigana kila saa nini.
Na hii ndio life. Hey. Ma PTSD.
But mi nilikuwa na avoid. Sasa mi naye nilikuwa mse focused mbaya sana. Juu nilikuwa nishajua, nishasoma pia hizi laws, pia unaweza saidika sana ukilearn lugha.
Bas.
So mimi hiyo one month kwanza daily nili download ma apps za kulearn Norwegian, nika download books, nika download ma stories za watoi. Juu sasa sina msee naeza banja na yeye.
Kuzisoma, kujichambua.
Sasa nabanja Kiarabu na Kieritrea.
Bas.
The only time ni tukienda kucheza ball, juu unaweza sema hey, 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 pass, pass. Unaona?
Zilikuwa ma sign language. My food.
Alafu nilikuwa mpaka nikajua Kiarabu, jaza ni pena.
Jaza.
Unasikia mseme sasa, jaza, jaza. Unasikia hiyo ni pena.
Ama lakini hiyo time ya kucheza ball mostly kubishana, watu wanabishanaga hapo karibu wana kucheza ball na Waarabu na hizi nationality zingine ni
Na Arabu. Aha.
Yeah.
ngumu.
Wanabishana lakini pia wanashikana hadi mashati, unajua?
Wallahi.
Juu unajua nasa wametoka kwa trauma sana.
Mnapigana hapo.
Manze aje wameona Vold.
So mi tukitoka ball hatuwezi banja na hawa wasee. So mi nilikuwa nakaa mtu naingia hapo navaa headphones nasikiza. So after one month tukatolewa hiyo zabe juu unajua hoteli ni expe.
Yeah.
Tukapelekwa sasa kwa Motak. So hizo Motak ni center tuseme.
Motak. Motak ni.
Sasa ni kama si center, ni kama block kai mzima iko na two portions to room to room.
Okay. Okay.
But sasa uko na room yako kadogo tu.
Aha. Bed sitter.
Ka bed sitter, But sasa zimejaa manini, ma asylum seekers.
Okay.
So nikadungwa yangu hapo, alafu sasa wanakudunga hadi ganji sasa.
Okay.
Kila date 12 na 24 I think. Unapewa kadi fulani ya uwezi eka do, wanakuwekea do, wewe unaweza withdraw cash ama ulipe nayo.
Aha. Okay.
Sasa naangalia hiyo ganji.
How much?
I think ilikuwa inakujanga 2400 total.
Crowns.
Zote mara mbili.
So unapigwa 12, 12,
Oha.
Ah.
12.
The same na hapa.
So after 2 weeks, 12, 12, hata nyinyi mnapewa same?
Hapa watu walikuwa wakipewa 20 thao mbili I think,
Yeah.
Okay.
alafu ukibadilisha 22, ukibadilisha address unapewa 1800.
Aha. Kama uishi, okay.
Lakini hapa ilikuwa ni mara moja bado kama uko kwa system before wa mambo yako iende mrama. Endelea.
So kwetu ilikuwa ni unapigwa hiyo 12 12 kitu, not, maybe ni more or less, but yes kwa less, maybe more.
24.
But mimi nilikuwa najiambia hii do nikiconvert kwa pesa ya mtaa niko na karibu ka 40. So najiambia niko na nyumba naishi bure,
Tabia
Uko sawa.
niko na kiroma na bado napigwa ka 40 na bado niko na hope na chance ya kuishi hapa.
Na uko na kafote. Ah, umemake it.
you've made it.
Ah, umemake it.
Mi nikasema mi niko mbele.
Umemake.
Aya, alafu sasa tukaanza kupelekwa shule ya lugha, na shule ya lugha ilikuwa ni free sasa. Pia sasa shule official. So hiyo shule kwanza vile
Pia huko mlikuwa mnakanjwa, unajua huko sasa ukiisha chuo huko kuna kitu inaitwa CSN yenye unalipwa, yenye mtu huyo anaitisha hizo mado.
CSN ni ukiwa na mapepa. Ukiwa bado wanakusikiza story yako hizo, unapigwa tu hizo.
Ah. Na yeye ukanjwi. Okay.
Au huko kwa hiyo nini?
Yeah, hata shule ni freely, ni wewe ukitaka.
Ni free lakini ya.
But sasa mimi nilikuwa na hiyo focus, unaona?
Okay. Inabidi.
Hiyo mtoi wangu anaitisha ni Barnby drug.
Ah, yenye inakujanga 20, okay.
Si ya chuo.
Yeah. Yeah, anyway, so mi nikakaa hapo nikaanza kwenda hiyo system. In fact nakumbuka day one nilienda huko. Sasa nilipata hoja pia hizi nchi zingine zikuwagi, Kenya tunakuwaga mbele kidogo. Unapata hawa Waarabu, wa Eritrea, wa nini wanaanza kufunzwa kusoma ka alphabet A, B, C. Sana shanga hii rada hii, mi siko kwa hii level, unaona?
Kizungu ilitusaidia.
Yeah, but sasa pia kumbuka kwa ile kambi nilikuwa nimejituma sana. So nikaenda kwa hiyo reception, nikaenda nikabanja na huyo receptionist na Kinorwegian, broken Norwegian, lakini nikamwambia ni aje, mi na feel siko hii level. Akashangaa na unabanjaje? Si umekaa mjuzi? Akaniambia wafanya aje, fanya test fulani. Wako na huyu jamaa ako fit, ukanipeleka ile level. I think nilipelekwa B1.
Nije.
Sasa B1 ndo nikaanza kuona ina make sense. Sasa naanza na understand.
Kuko na ka challenge.
Alafu nauliza wase wangu wa B1 wamekaa hapo miezi 3, miezi 4, miezi 6, na mimi nimekaa msaa hiyo nikajua hii lugha naipata hii. So nikaipiga nikaipiga. Alafu sasa nikadecide
Na bado hiyo process yote hujapatana na Mkenya mwingine yani ni
anaku, unajua Wakenya hawajitumagi huku. Wakenya hawatambui hiyo. So after that, Nikaitwa interview ya kwanza.
Mm. Mhm.
Interview sasa nikajua ndio hii sasa kujituma mzee.
Mhm.
Ilikuwa Oslo. Hii place nilipelekwa ilikuwa karibu sasa na Oslo.
Mm. Mhm.
Ilikuwa nikaa 1 hour from Oslo. So sikuwa maocha mbali sana.
Okay. Mhm.
So nikapelekwa hapo interview, madam hapo, sijui nikaletwa translator. So mimi nabanja Kilami, translator anaongea na Kinoshk.
Mhm. Okay.
So nimeenda nimepiga story yangu, nimesema vile kulidhoka, sijui vile naogopea maisha nini.
Mm. Mhm.
Alafu sasa nilikuwa nimejifanya research.
Mhm. Mhm.
Nasikia ukienda huko kwanza lia, sijui nini.
Vipindi re.
Vipindi.
Oh, blood fucking. Hizo kulia hazisaidii.
Nilitafuta hiyo machozi wewe. Mpaka nikaanza ushailia na unapeana story hadi wewe mwenyewe unaamini hiyo story.
Hazisaidii.
Unaona yenyewe baadaye nikienda mtaa mimi nimeisha.
Unatoka uko like shit, hii ni life yangu. Mazee ishaingia kwa brain.
Baadaye nilikuwa na idea ya kujiosha kiumongage, lakini mortgage nikaona ilishaga.
Mhm. Uko na inaweza si ati iko hype sai.
Nikaona ilishaga, so it make sense. Hiyo watanibanja tu.
Mm. Mhm.
But anyway yangu ilikuwa ni genuine juu si ati nilikuwa nawadanganya, election ina come na kulikuwa na ngori last time.
Mm. Na uko yeah. Yeah. Anything can happen.
Anything can happen, kinaweza umana, na kikiumana mimi ndakuwa nataka nikuwe safe.
Mhm. Mm.
No, ndo ndakwambia vile wa Norwegian ni wajanja ama wazungu.
Okay.
Mzungu ni mjanja.
Mhm. Oh, very wise.
Si nikafanya hiyo interview ya kwanza nini nini.
Mhm.
Mazee nilitoka hapo hadi nimejiconvince. Nikajua hii nayo nimetoboa. Hii nditni.
Mhm. Mm.
Nikarudi kambi, alafu sasa si life ikaendelea.
Mhm.
But nikaona hii kambi hainibambi juu hapa siko tao venye nafaa.
Mhm. Mm. Mm.
Nikasema mi nataka kujitoa.
Mhm.
Sikusema nataka kujitoa. Ile ndo wananipiga ile 12, nilikuwa na buy ticket ya basi ama ya train, naingia Oslo, naangalia Oslo, napiga tu yani raundi nikisoma rada ya mtaa.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa nikaingia kwa mtandao nikapata na Mkenya fulani huko DJ.
Mhm. Mhm.
Na mimi nikiwa mtaani nilikuwa na role na ma DJ sana, so nilikuwa nimejifunza ku DJ.
Kwa kumix. Mhm.
So nikasema ndo nikae nitafute maybe kitu ya kufanya, wacha ni buy machine.
Mhm. Mm.
So nika inbox you boys, akaniambia hata kuna mashine nauza.
Mhm.
Nikaingia Oslo sasa. Huo boys, manze huo boys alikuwa tu anashika one bedroom tu, ka polite tu kadogo, but naangalia huyu jamaa anasema shit.
Okay. Mm.
Huyu
Pax.
Ako sawa.
jamaa ame make it.
The Pax.
Si Pax. Pax but sijai meet. Si ubonja tu kwa mtandao.
Limit Pax. Aha.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Kevo.
Mhm.
Naangalia huyu boys manze, naona huyu jamaa ame make.
Ame make it.
Ako na freedom, ako mboka, ako na maganji nini.
Mhm. Keja.
Nikasema inshallah, nikabuy mashini kwake.
Mhm.
Alafu sasa nikaanza kumwambia sasa anaweza kuja kutulia kwake.
Mhm.
Ma weekend ndo tunatupiga magig. Uzuri na yeye, hiyo 2017 sasa.
So you're in 2016 bado. 2017. Mhm.
Ni 16, sorry. Juu 15 ndo nilijipeana Januari.
Okay. Mhm.
So hiyo ni 16 sasa.
Mm. Yeah. Mhm.
Nimepigwa interview, si ndio?
Mm.
Sasa nangoja result. So huyu boys alikuwa anataka kujifunza UDJ na alikuwa anataka ananitegemea sana nimfunze.
Okay. Mhm.
Sasa hiyo ilikuwa ni advantage. Juu hata yeye alikuwa ni saka.
Mhm.
Ni aje, si ukam weekend?
Natokea.
Aje mimi sasa ndio nafurahia.
Najua, sasa basi.
Juu siwezi afford hotel obvious. Haya, nakam napiga hapo weekend nini nini. So akani-introduce kwa jamaa fulani anaitwa DJ Eric.
Mhm.
DJ alikuwa anapiga maklabu huko. So jamaa akaanza kunipea magig. Kila gig ananipiga ka thao ama so nane ama nini.
Okay. Si mbaya.
So unaona niko na bop hapo na napiga kaka 12 kule, alafu 12 ingine.
Mm. Pia wengine baadaye uko mbele.
Ai, pake ikaanza kuiko fresh.
Mhm.
Mimi niko na pesa yangu, silipi rent nini.
Mm.
But niko na I make sense bado kukaa huko juu.
Mhm.
Norway inakupatia ruhusa ya kuwork as you wait for an answer.
Okay.
Unaona wanasema ukipata mboka piga mboka.
Mm. Piga. Mm.
Lakini kile watafanya watapunguza ile ganji unapewa.
Mshahara.
Ukihama, ukinini, bado kwa unaishi hiyo base na uko na job, wanageuza saa hata badala ya wewe au kukulipa wewe ndio utawalipa.
Ah. Mm. Mhm. Utoa kanja sasa hiyo keja.
Unawakanja sasa rent.
Mm.
I think Kish, the reason yenye unakubalishwa kupiga mboka kwa sababu hiyo tunaongelea 2015 2016. Once umekuja kujiwasha alafu umewapatia documents, hiyo wanakupatia guarantee ya kufanya kazi, but usipowapatia any documents
Kufanya mboka.
Hauwezi.
Wana
huwezi fanya kazi
Yeah.
okay.
Hata si
hiyo.
Mhm.
walituambia kama umepeana pasipoti tuko nayo hapa kwa mkono, jua kurudishiangi wanabakingi nayo.
Mhm. Mm. Mm. Wanabaki nayo.
Wanakwambia wewe piga mboka vile unataka, ukitaka kujiua nayo jiue.
Okay.
Alafu advantage ya kupatia na documents, wastressigi mtu kama mtu hajapatia na documents.
Mm. Na juu wanakujua ni wewe, wanaona vitu ziko.
Yeah, wanajua na wakitaka kukumandoa wanajua kwenye watakutoa passport nini.
Mm. Watakupata. Mm.
To some extent ni kama wanatrustigi mtu
Yeah.
Na wanaona uko genuine, uko more genuine.
uko genuine. History ya huyu hata kama hatuiamini, lakini ina make
Hata kama hatuiamini, haezi kuwa amerisk.
Yeah.
sense, haezi risk.
Mm.
So hata wana take time yao kufanya research wakijuanga uko safe.
Mhm. Yeah.
Generation yangu, kila mtu ati where's your passport?
Ni ng'aa.
I lost my passport.
Wote.
Ne ushundu huko
Nei, nei, nei.
Yeah.
mgambo mkajitombe huko.
Na niliona wase walifanyaga hiyo blunder pia, wengi wao walienaga pabaya. Wengi sana.
Mimi generation yangu majority kila Mkenya alikuwa ana. So the only option ilikuwa ni utafute mdenge. Endelea tusikukate.
Actually nakumbuka kuna jamaa nilipata naye Mweritria mwenye anabanja Kiswahili kidogo kwa hiyo kambi ya kwanza.
Okay.
Mazee nilisemaga mimi yenyewe hata kama ni kubaya siwezi kubali hii life. Jamaa alikuwa amepiga miaka 16.
16 bila mapepa.
16 kwa kambi.
Ah, mzee.
Alafu ujue
Mweritria. Mweritria ama Mkenya?
Meritre.
ni Mweritria lakini alikuwa ameshindwa kujiprove. Unaona?
Na hawezi mrudisha
Sijui kulikuwa na blunder gani na ana pepa.
Waeritrea kidogo, Waeritrea walikuwa kama wapatiani documents, walikuwa wapelekwi mbio sana au walikuwa wakipewa.
na ana pepa.
Juu kuna wenye pia najua wa kupeana lakini ulipeagwa pepa. Kuna venye waliorganize na embassy wakapati huyo passport, lakini yeye alikuwa na noma sijui ni gani hiyo.
Lakini pia unafaa kuwa na reason.
So jamaa alikuwa ameweka 16 years. Nashangaa huyu jamaa yani amekaza tu hapa.
Ama unaweza pata alikuwa military.
Waeritrea wote wanakujaga na hiyo ground, they are forced to join the military. Unajua reza wa huko ni dictator.
Aha.
Waeritrea wote wana story the same. Endelea tusikukate ama tusifanye usahau.
Yeah, so anyway, mi nikasomaga hiyo story, nikasikia unaweza piga mboka vile unataka, unaweza fanya nini. Nikaona hii doa sana nidunga, acha niachane nayo ni release. Nikaenda nikajitoa hapo, nikawambia officially nimetoka. Na wase ni wafani, sijui mbona ndawaambia mbona nasema ni wafani.
Okay.
Unajua kuna kale kaidi unapeago ka
Eleme.
Yeah.
nyinyi mnaitaga LMA, huko inaitwa Seal Soccer Bevis.
Okay.
So nimedungwa hiyo kadi kwanza, nimeenda hadi kwa hiyo ile ile karao nilienda kujipeana hapo, na unafaa urenew. So nikawaambia ni aje mimi siishi I think 6 months.
Una renew after how long?
Okay.
Mtu bila documents ilikuwa 3 months.
3. So nyi mnaenda every 3 months unaenda huko.
Yeah.
Na ukienda huko unaweza ambiwa ni wewe tu, ni wewe tunangoja.
Yeah.
Sasa kangu sikuwa nikikarenew huko.
Umeka
Yeah.
Nikaribia huko.
umeingiza njeve.
Yeah.
Endelea, endelea ki.
Nijipeleke kichinjio.
Yetu ilikuwa 6 months.
Ehe, alafu. Aha.
So mi nimeenda nimewaambia ni aje mimi itabidi nimejitoa kwa hii system yenyu, but mkinitaka ndo hii address, in case of anything mtanipata hapa.
Bas. Yeah.
So mi nimeishia, nimejitoa, nimeingia sasa ground sasa. Nimeanza kufanya ma UDJ hapo nini. Pia bado nasukuma lugha hapo kwa mtandao. Juu hata shule niliacha ya lugha. But sasa nilikuwa nishaishika kwa akili sasa na pia kusoma mtaa.
Okay, uliacha. Okay. Okay.
Hivyo hivyo nikapata mboka. Mboka sasa official yenye mpaka nalipa tax.
Mboka yako ya kwanza ilikuwa gani?
Mboka yangu ya kwanza ilikuwaga waiting. Ilikuwa waiter. Haikuwa waiter, ilikuwa Aftenposten ya kupeana magazeti.
Okay. Magazeti.
So hiyo mboka ilikuwa nilipa vizuri msee. Juu ulikuwa unapeagwa, mnaambiwa mnaweza ingia mboka from 12 midnight bora by 6.
Okay.
Zile gazeti umepewa ziko zimepea.
Magazeti ziko kila mahali.
Kama utapiga na 1 hour, kama utapiga na hizo 6 hours, kama utapiga na nini, it's up to you. So nikaangalia lakini ndo wanakupiga, I think wanakupiga kaa 14K.
Okay. Per month.
Na una work for only a few hours.
Ni bidii yako yani ukimaliza na 130 minutes bora.
Ni bidii yako. So mi nikaanza kushika kwanza route, nikashika route yangu siku za kwanza nika take long time.
Okay.
After a while nilikuwa naipiga na 1 hour, 1 hour 20 minutes. Kwanza nilikuwa navaga ma headphones nasikiza muziki, mazee nazipeana kaa wazimu.
Narudi una doze.
Namaliza naenda. So mi nilikuwa naingia 12 sharp, napeana by 1 to 30, nimeenda nimejiekelea. Alafu sasa nikapata mboka ya pili ya kuwa waiter.
Okay. Ulikuwa na combine ama uliquit ile?
Lakini sasa ilikuwa na combine, singeacha ile, ilikuwa inanibamba sana pia.
Inakuanga hiyo.
Hiyo kazi ya kurusha gazeti ikuwa noma juu na best yangu Mafru.
Mafru alikuwa anapiga hiyo?
Mafru alikuwa akipiga hiyo, alafu alikuwa na dread, aliipigaga mpaka kihara ikakuja.
Mareklam.
Akanyoa, big up Mafru.
Aya.
Mafru, big up yourself.
But unaona hiyo mboka ya gazeti inakuwaga na two faces. One inakuwaga mse uko desperate.
Okay.
Unaona ukiwa desperate hauna otherwise. Juu hiyo uongei lugha, upatae na mtu nini nini.
Kish.
Hakuna mtu anakujua.
But mi nikaangalia potential yangu.
Ngoja, nataka kukukata. Make me understand tofauti ya hiyo kazi ya gazeti na reclam.
Ni same.
Kwa sababu reclam, gazeti umesema for 14,000, ndio?
Reclam advertisement
Reclam unapewa thao mbili ama sijui pesa ngapi per month.
per month.
Na reclam ni noma.
Sasa unaona Norway
But reclam ni once per week. Huyu jamaa anapiga daily.
daily. Yeah. Gazeti unajua nayo ni daily.
Lakini
Reclam zi kujanga Monday. Kama Monday unapata reclam, tuseme kama ni ya Ika, Wanaweka pris.
okay.
Juu ni veckans erbjudande.
Exactly. So hiyo ni Monday ama Friday. So gazeti ni daily.
Lakini reclam hapa mtu hawezi survive na reclam.
That's why maybe sababu maybe ni twice, ni kitu kidogo.
Hawezi, ndio maana ni watoi wanapiga.
That's why ni ya watoi.
Ni wengi bas.
Reclam ni blunder, ukisikiaga watu wakipiga hiyo story, reclam ni blunder.
Na ina depend.
But sasa ya yetu venye ilikuwa, hiyo kampuni ilikuwa imejipanga pia juu si mnapeana gazeti daily, lakini kuna siku zenye reclams zinawekwa kwa gazeti pia.
Okay, ndani.
So unaweza peana gazeti alafu
Kuna reclam.
Na reclam.
unaweka reclam, mwenye amesema no reclam unaachana na
Aweke.
Unaachana na
yeye, unaona hivyo.
Reclam ni advertisement.
Hizi ma advertisement papers mnaweka. So basically mi nikaipiga ilinibamba, but the reason nasema pia inaweza kuwa noma kwa wase wengine ni ukipiga saa ya winter ni ngori.
Njeve.
Juu ni saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku, baridi, maybe snow imefika hapa, hawajatoa snow.
Hawajatoa snow. Ba, sasa hiyo ndio noma.
Alafu ujue saa hizo uko na ni van, ni cart, hata ni cart.
Van. Trolley.
Trolley ni ile unasukuma, hii ni ya kupull.
Ya mgune
Ni kama ka wheelbarrow kadogo ama kamkoko, unajua. So basically una struggle sana saa ya winter, but mi sikuifanyaga winter, by then nilikuwa nishafanya mambo ingine penye tunakuja hapo.
Win. Okay.
So that's why mi so far na feeling nilipenda, but kuna best yangu anaitwa Richie ako Norway.
Okay.
Huyu jamaa anasemaga haezi wish hiyo job on his worst enemy.
Ni Richi moja wa Matata.
Wa matata, eh.
Okay.
Alifanyaga hiyo job akafika mahali hivi akaanza kutoa machozi katikati ya snow usiku, analia, "Nilileta ng'ambo."
Walai. Nakwambia hii nchi inaweza kufanya ukuwe beach fulani.
Mzee, mimi nilipandishaga box mzima ya plants. Tukipanda miti mlima.
Unafikanga huko juu unasema haki ya
Nilifika huko nikapata watu wameshamaliza hiyo area yote, sasa ilibidi niteremke nayo tena chini.
uteremshe na vitu zako, shuka na vitu zako huko.
Nililia.
Mse unashangaa hii ni maisha, hii ni maisha.
The Europe that we were told.
Hii ndio ile green pastures tulikuwa tunakujia.
Ndio ile. So basically mi nilikuwa nafanya hiyo mchana. Kaya, alafu weekend nafanya udj.
Okay.
So kumbuka huku klabu zinafungua 3. So naingia
Pia Norway.
Na zinaingia, zinaanza saa 4 na zinafungwa 3.
Norway pia wanafunga saa 9.
pia Norway ni saa 9.
Denmark.
Denmark ni free, ni freedom.
Okay.
Okay.
So mimi nilikuwa na ujanja, nikapataga job fulani ya kwanza ya kila saa to kulikuwa na place ya wedo. Hiyo ni ya kuhost mawedo. So hiyo mlikuwa mnaingia saa 8 inaisha saa 4.
Okay.
Unajua wedo za huku si kaa za kwetu zikawiagi. So saa 8 set up, wase wanakam mna serve kiroma, pia mna dimbo hiyo kiroma. So hapo uko guaranteed food, alafu na drinks nini nini. Aya, alafu nikimaliza saa 4 nakimbia teke, naingia bukla, nacheza mziki mziki mziki. Saa 9 inafika. Saa 9 ikifika hivi mazeno na wasi wanachota mademo, wanaenda na mademo home, mimi nakimbia kwa gazeti.
Uende magazeti zako bombo clat nayo
Kumbuka unapomaliza by 6. Yeah. Na ukota gazeti gazeti natupa natupa inafika ma 5. Kwanza nakumbuka kuna place nilikuwa naendanga mazee, nasikia kidem kinapigishwa nduru kwa huyo jamaa nikaa alikuwa ananiona, anafungua kadirisha alafu anapepetea demu wake hapo.
kujituma. Nikani nasikia tu ni makali
Mimi niko hivi nasikia
maclapping mzee.
najiambia Mungu wangu. But mimi nilikuwa nafurahi juu manze ukipiga hizo hustle tatu, nilikuwa natoka na do smart.
Unaingiza. Of course.
We, hiyo yako
Nakumbuka hata mi nilikuwa napiga hizo 2017, nilikuwa napiga job tatu. Naingia hii, nikitoka hii naingia ile, ama weekend napiga hii na mbili, hizo zingine na combine. Yani do ilikuwa inaingia hadi unasikia tu fiti yani.
I think hata hiyo time ndo pia mi nimepiga job tatu.
Nilikuwa na make do.
But shida hiyo ni tax returns.
Lakini sasa unajua uzuri ya do zangu sasa hata ukiangalia si za kunichosha sababu nimepiga saa 8 kwa wedo hadi 10. Na most of the time mkisha serve kiroma mna relax tu, alafu bado mnadimbua.
Yeah. Ah.
Ukitoka hapo udj kwa bukla unajienjoy, una enjoy nini
Bas.
Kuna watu walikuwa wakiosha vyombo.
nini. Ni sisi tu, lakini juu unajua tuko mawaiter wengi.
Okay.
So maybe mkicollect masahani kuna kimashini tu teke teke hapo mnaziweka.
Unazipiga papa paka unaiweka.
Sasa mimi pia nimepiga hiyo job, alafu specific sisi tukuwa mawaiter, tulikuwa tukifanyia Waarabu style. Hao Waarabu walikuwa na urezi mpaka hawataki muonekane na Waarabu wengine. Hiyo kitu ilikuwa ikinisumbua, nashindwa kwani sisi sio watu, sisi kazi yetu huko ni kuosha vyombo.
Form. Ni wanyama.
Nawaambia vyombo tulikuwa tunaosha sio mchezo.
Yetu ilikuwa fresh sana. Alafu kwanza hiyo ya wedo nilikuwa napiga nguo I think ka 220 saa hizo.
Wakipahawa.
Parao.
Per hour, eh. Na hiyo 220 nayo ni 2016 mzee.
2016 to 20 mzee.
Yeah.
Ah, hiyo ni dofiti sana.
Aya, nipiga 220, 220 ni kaa thao mbili na punch per hour ya home.
Mtaani.
We imagine pesa ya home thao mbili na punch.
Sahii kazi mingi hazijafikisha 220 hiyo, lakini ni Norway.
Sahii ndio zinafika.
Norway basi kuna ganji.
Sahii.